Naam, mtazamaji, karibu. Sasa tunaingia katika shajara ya pili nyingine ya dada yangu ambaye si mwingine ni dada yangu Purity Nyambura, ambaye kwa kweli ana historia pia naye ya kusikitisha kwa kiasi fulani. Karibu sana Purity katika studio zetu za Sema na Citizen, ikiwa ni shajara hii ambayo tunafungua katika maisha yako. Naona mwanzo tayari una bendeji kwenye mguu wako, labda pengine tuanzie hapo, ni nini? Unajua hatuwezi zungumza mahojiano kama hatujajua shida iko wapi.
Ilikuwa mwaka wa 2019, nilikuwa nafanya kazi pale kijijini huko Jathaini, wakati nilichelewa nje saa 1:05. Sasa vile tulikuwa watatu, sasa vile tulitoka nje tukapatana na kalao walikuwa wanne, wakatusimamisha, tukasimama tu cha uzuri, lakini huyo kalao ni kama alikuanga na grudge na mimi. Juu vile alinimulika kwa tocha kaona ni mimi, alianza fujo.
Ulikuwa unamjua, alikuwa mshaonana nayo kara? Unamjua? Alikuwa na garage na wewe nini? Alikuwa anakutaka ama alikuwa shida iko wapi?
Alikuwa ananitaka, alafu akikuja pale kazini alikuwa anataka nimpe pesa cha nguvu hata kama sina. Nikimwambia goje nitafute pesa, akipiga raudi akujie apitie hapo, inakuwa ni shida.
So kwa mnajuana. So alipokuona nini kikafanyika?
Alivyonimulika akaona ni mimi, alinigonga kofi, akaanza kunivuruta, alafu hao wengine wamepigishwa magoti chini. Nikamuuliza ni nini mbaya, akasema ulikuwa wapi hii masaa? Nikajaribu kujitetea, akasema ati nimpe 1000 ndio aachane na mimi, na sikuwa na pesa, nilikuwa tu na 100 yenye nilikuwa nataka kupeleka nyumbani watoto wapate chai asubuhi.
Kwa akakupiga.
Wakati alinigonga kofi nilianguka, akanigonga mateke. Saa mi nikiwa pale chini nikilia, alitoa bunduki akanigonga nayo.
Akakugonga, ndio akakugonga hapo kwenye mguu.
Alinigonga hapa juu.
Hapo juu. Alafu sasa ni tukio hilo ambalo limeweza kuchangia shida hii tangu hiyo siku, ama ni nini ambacho kimefanyika?
Wakati alinigonga, wale wenye walikuwa wamepiga magoti, kuna mwenye alichapwa, mwingine akapata time ya kuhepa. Sasa wakati alitoroka, alienda akaniitia mama yangu. Saa vyenye mama alikuja, ikakuwa ni kama furugu. Ikabidi wakaniacha hapo, wakakimbizana na wengine. Mimi nikachukuliwa, nikapelekwa hadi Githurai Medical. Nikaenda nikatibiwa, nikarudi home. After kumaliza kama wiki 2-3, mguu ikaanza kufura, sioni mbali, kichwa inaniuma, nikitembea nasikia kama nadungwadungwa. Ikabidi nikapelekwa Kiambu. Saa vyenye nilienda Kiambu, wakasema hawatanitibu hadi wajue shida iko wapi. Nikabukiwa Dofla hiyo scan. Wakati huo sikuwa na pesa, ikabidi nikadungwa tramadol na nikapewa madawa za uchungu, nikarudi home. Saa wakati nilirudi nyumbani ilikuwa on Thursday. Nikakaa Friday, Saturday na Sunday. Bradhangu juu hakuwa na uwezo, ikabidi akauza TV yake juu apate hizo 3,000 nirudi Kiambu nifanyiwe Dofla. Sasa wakati tulirudi tukapata Dofla ni ya Wednesday na singeweza kuvumilia. Tukarudi, nikaenda Mama Lucy, nikafanyiwa scan, nikarudisha results Kiambu. Wakati nilirudisha nikaambiwa niadmitiwe, nikalazwa Nyayo tu. Nikatibiwa, ikafika mahali nikupewa ruhusa discharge. Hakuna pesa, yule askari alikataa kunisimamia. Ikabidi sasa watu wetu walitutenga kwa mashida zenye tunakuanga nazo. Ikabidi mam achange Ndio nikakuja nikatolewa hospitali. After kutoka hospitali juu mguu ilikuwa imefura kabisa, kiatu hata siwezi vaa, hata socks yenyewe haiwezi ingia. Nikakaakaa. After kumaliza miezi kadhaa, nikaona mguu hiyo uvimbe inaenda ikipungua. Wakati niligonjeka sasa, nikarudi kwa nyumba pale penye nilikuwa nafanya kazi, akatafuta msichana mwingine. Nikachukua, nikatafuta capital, nikaenda Githurai 45, nikaanza kuzungusha melon.
Na wakati mguu hapo bado umefura.
Sasa kuzungusha melon, hapo ndipo ilipata shida kabisa, ikatoka kidonda. Sasa wakati ilitoka kidonda, nikarudi tena pale kwa kitanda. Mashida ni mingi, siwezi enda kutafutia watoto wangu. Nikienda pale penye nilienda kuripoti, wananifukuza, wanasema ati hapo hakuna kesi yangu. Ikabidi nikakaa tu nyumbani, mama anatafuta akiniletea, watoto niko na wao, madawa zenye niliandikiwa nimezange warfarin.
Kwa hiyo wakati yule askari anakutandika ni ule wakati wa COVID-19 ambapo watu hawaruhusiwi kuna makafyu wakati huo. Na wakati huo tayari ulikuwa una watoto tayari, ulikuwa na mtoto,
Niko na watoto watatu.
watoto watatu. Sasa baada ya kuwa umeenda hapa hospitali, umetoka umeenda Githurai, ndio umeanza kufanya biashara, umepata mtaji wa kuzungusha matikiti maji. Ulikuwa uliambiwa shida ya mguu ni gani ama bado hujaambiwa shida ya huu mguu?
Wakati nilienda Dofra huko Mama Lucy, nikarudisha Kiambu, walisema niko na blood clot, hiyo DVT, na iko stage 2 juu mguu already ilikuwa imeturn black. Sasa vyenye tu nazunguka nikaona naumia juu madawa sipati hizo za warfarin. Ikabidi nikakaa kwa nyumba, mama akizunguka akipata kenye amepata tunakula, nakaa hivyo bila dawa.
Lakini tunapozungumza sasa hivi Purity, mimi naona mguu mweusi. Manake naona mguu kuanzia kwenye vidole mpaka karibu na kwenye karibia kwenye goti, mguu ni mweusi kabisa. Sasa kidonda kishapona, kidonda bado kipo, na huu weusi ambao umejaa katika uno mguu, labda madaktari wamekuambia umechangiwa nini kufikia sasa?
Sasa wakati nilirudi home sasa last year mwezi wa tano ndio kidonda ikatoka, ikakuwa kubwa. The more natembea the more inaenda kuwa kubwa, ikaanza kutoka damu huku sides, damu ile mzito ya black. Sasa nikitembea siwezi. Sasa hii mwaka Januari sasa nikarudi pale Kiambu juu hiyo kidonda ilikuwa inatoka mauzaa na damu. Nikarudi Kiambu, wakasema tena nifanyiwe Dofra ndio wajue imefika wapi na nitolewe hii damu INR. Sikuwa na pesa wakati huo juu sifanyi kazi. Sasa vile nilichanga tu nikasaidiwa na marafiki, ikabidi nikarudi mwezi wa pili date 26 ndio nilienda Kiambu nikaadmitiwa tena.
Wakasemaje? So baada ya kuchukua vipimo wamesemaje? Manake mimi mguu unaniogopesha, manake mguu ni mweusi, Purity.
Sasa vile walinifanya Dofra mara ya pili, nikarudi tu ile Nyayo ward yenye nilikuwa Nyayo tu. Nikalazwa sasa, nikalazwa wiki mbili, lakini wakiwa pale kwa scan wakinifanya hiyo Dofla, waliitana madaktari wanne, nikasikia wakisema huyu nika ashakufa, lakini nilifuatilia nijue wamemaanisha aje. Wao wakasema we ukilazwa either ufanyiwe surgery ama inaweza fika mahali hii mguu itakatwa juu itakuletea kansa. Juu wakati ile scan ilifanyiwa vidonda zilikuwa ndani ya mguu, alafu kutoka ndani imekuwa mweusi.
Kwa hiyo kidonda kimezunguka mguu, ni upande mmoja,
Ilikuwa tu hapana, ilikuwa kubwa.
lakini inamaanisha kwamba huko kwenye weusi kote ni kama kuna uwezekano ndani kuna sehemu ambazo zimeweza kuumia.
Shida ilianza hapa hadi huko chini.
Kwa sasa hivi tegemeo lako ni kwamba upate vipimo vya kisawasawa na ushughulikiwe ili uweze kupona. Maanake hatari ni kwamba wanahofia kwamba endapo hiyo sehemu itaathirika zaidi na kidonda hicho, itabidi iwaniwe kukatwa kabla ipande sehemu nyingine tofauti.
Juu venye nililazwa kuna madaktari walikuja wakachukua faili yangu wakaenda nayo theater. Sasa ningeingia theater kama kesho, madaktari wakakuwa wamegoma.
Kwa hiyo unataka uingie theater wakati huo ufanyiwe nini?
Nifanyiwe surgery hapo chini juu walisema damu inateremka lakini haipandi.
Kwenye upasuaji hapo. Haipandi. Na katika upasuaji huo utakofanyika katika hospitali gani?
Nilikuwa nimelazwa tu Kiambu.
Na mtazamaji, nafikiri ni historia ya kusikitisha ya Purity Nyambura, kwa sababu ni wakati ule wa COVID-19, ile curfew ilikuwa imeweza kuwekwa kwamba watu watakani kuonekana nje muda fulani, wakapatikana nje, lakini anasema kwamba polisi walikuwa kwa wanaoshika doria, polisi takriban watatu wanne, mmoja wa polisi anamjua kwa sababu ni mtu amekuwa akimhangaisha kwa njia moja ama nyingine, akiwa biasharani huko akifanya kazi na nini, lakini baada kule kuvutana, kwa sababu wameomba 1000 na yeye ana kile kipigo alichokipata wakati huo ndio kipigo ambacho sasa hivi kinamfanya awe katika njia panda. Kwanza upasuaji ufanyike, Purity apone aendelee, ama kama itakuwa hali itakuwa ngumu, hatuombi, lakini ili Purity afike mahali labda mguu utakuwa umekatwa. Wazia wewe, vaa viatu vya Purity. Umetoka shughuli zako na watoto wako, lakini kisanga kimoja tu kinabadilisha maisha yako yote. Mama anabangaiza, hana kazi, lazima akatafute kwa wahisani ama kwa wapita njia. Purity mwenyewe sasa hivi hana namna, manake hawezi fanya kazi. Anasema kidonda kinatoa harufu na sio wengi wanaweza mvumilia kwenda kumwajiri kazi. Akitembea kuzungusha matikiti maji ama kupenda watermelon, ndio anazidi kuumiza ule mguu. Hana pa kukimbilia, hana wa kumsaidia. Mimi naamini mimi na wewe tunaweza kumsaidia kwa njia moja ama nyingine, aende akatibiwe, apone, asukume gurudumu la maisha. Nambari ya simu nafikiri iko katika runinga sasa hivi, katika kiwambo cha runinga. Tafadhali, Purity Nyambura ndio jina ambalo linatokea katika simu yako.
Juu kwa saa hii sina ID, hiyo line yenye natumianga ni ya mam Teresia Wangui wa Ndung'u.
Mamako anaitwaje? Itakuja Teresia Wandungu ambapo ndio jina ambalo litakuwa limekuja. Tafadhali useme labda pengine ametoa namba ambayo sio, ni ya mama yake mzazi, ambayo ile pesa itamsaidia mama kuhakikisha kwamba dada yetu hapa anapata matibabu, kwa sababu labda wewe uko mbali na mahali yeye alipo, lakini mimi nikiwapa naweza kukuhakikishia mguu haupo katika hali nzuri zaidi. Mguu kwa kweli ni mweusi na mguu unahitaji matibabu ya haraka kabla ifike mahali ambapo itakuwa hawezi kusaidika kwa njia yoyote. Tarudi na mengi baada ya muda usiokuwa mrefu. Na mbwa ujafa hujaumbika, usimcheke mwenzako, hujui kesho yako itakuwa vipi.